Lakini siku zote wazazi wamekuwa na upendo mkubwa sana. Nimetazama miongoni mwa hao wanafunzi, nikaangalia sura kama si ya mwanafunzi tulikuwa naye hapa. Kumbe maskini ni mama ambaye amekuja kutoa support kwa mtoto wake. Mama huyu alikubali kunyeshewa na mvua, alikubali kuungua chini ya jua kali kuja kufuatilia maendeleo ya mtoto wake. Mwanaye alisoma kidato cha kwanza na cha pili ndani ya mwaka mmoja, kwa maana ya QT, akawa amefanya vizuri. Alipofika hapa alikuwa haamini matokeo ya mtoto wake, lakini baadaye akasema kuna darasa la kimkakati, badala ya kwenda kufanya mtihani wa form 4 mwaka huu, mwanangu aanzie darasa la kimkakati ambao ni form 3. Kwa hiyo akasoma form 3 na mwaka jana akasoma form 4 na hatimaye akapata matokeo mazuri. Safari yake imetokea katika ombwe, alikuwa hana mwelekeo wote ule. Badala ya kumsimamisha kwanza binti, naomba tumsikie mama yake. Mama Salome Mpanduni, tafadhali popote ulipo, naomba uje hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda sana. Ninawapenda sana. Kama alivyosema hapa Sir Alan, ndivyo ilivyo. Nilikuja hapa na mimi nikiwa nimekosa matumaini. Mwanangu naye alikuwa amefanya vibaya katika shule alizokuwa amepitia huko nyuma. Lakini baada ya kusikia redioni, mimi na baba yake tukawa tunavutana, tunasema tumpeleke kule. Wapi kati ya hizi shule mbili? Kuna shule iko jirani hapa. Akasema, mimi nikamwambia, mbona naona kama ile kule mlimani. Akasema, nimeambiwa ile pale, hii hapa. Kumbe ndio hii Ukonga Skillful. Basi tukafanya taratibu zote. Tulipofanya taratibu zote, akaanza na yeye hapa. Yeye alisoma mwaka mmoja madarasa mawili. Kwa hiyo kwa miaka miwili amemaliza form 4. Kwa kweli kile ambacho tumekipata, matokeo yaliyotokea kwa kweli ilikuwa ni tofauti ya mtazamo wetu kabisa. Lakini tumemshukuru Mungu, amemfaulisha, amefaulu kwa alama nzuri ambazo sasa, yani msinichoke, ndio naanza upya. Manake kumbe Jumatatu anatakiwa tena kwa ajili ya kwenda
Form 5 A level.
A level. Anakwenda A level.
Makofi, makofi, makofi. A level.
Kwa hiyo nawatia moyo, na mimi nilipambana kweli hapa. Yaani walimu kama wote hapa wananifahamu. Ikifika siku fulani nimefika hapa, siku fulani nimekuja hapa. Hivyo hivyo napambana, ninachopata naleta. Nawashukuru sana kwa sababu mmenivumilia sana. Naombeni muendelee kunivumilia. Mkuu wa shule hii Mungu ambariki sana. Mimi sijawahi kumuona macho kwa macho, lakini vile ambavyo hawa wahudumu wake walikuwa wakinipokea na jinsi ambavyo walikuwa wakinitia moyo. Zipo huduma hapa nimezishangaa sana. Nimezishangaa sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hizi huduma nimezishangaa kwa kweli. Mungu anatenda kupitia huduma za mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nimeuona mkono wa Bwana.
Amen.
Mwanangu amefaulu, anakwenda A level.
Asante.
Ilikuwa ni maombi yangu.
Makofi na vigelegele kwa Mungu.
Ilikuwa ndio maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.